E bana, karibu tena ndani ya kamati ya maadili, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Karibu sana tuweze kupita kibabe bana kwenye hili. Nikukumbushe tu kwamba mwenyekiti wa kamati hii ya maadili ni baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, anazidi kutukumbusha mengi mazuri sana, na leo hii ndani ya kamati ya maadili anazidi kutusisitiza tusiwe wepesi sana wa kulaumu tunapopitia changamoto ama tunapopitia katika kipindi cha majaribu. Wakati mwingine pia tukumbuke kumshukuru Mungu kabla ya kupeleka lawama ama kulaumu kwa kile ambacho unakipitia. Hii imekaje mwenyekiti? Karibu zaidi na zaidi.
Kuwa makini sana unavyoamua vitu, unapofanya vitu vyako.
Amen. Amina.
Kuna vitu ambavyo vitaleta madhara kwenye kizazi chako.
Kabisa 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 kabisa.
Leo wewe una umri mkubwa, labda umebakiza miaka michache uondoke duniani, lakini hawa ambao bado wana ulimwengu unaokuja ndio unawaingiza katika msimu mgumu sana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Hivi uliwahi kufikiria wewe msimu uliozaliwa umekuta hali gani katika familia?
Yes.
Ni mangapi ulioyapitia ambayo yameharibu kabisa nafsi yako?
Mingi.
Umevunjika moyo na kukata tamaa kwa sababu hujakuta mtu yoyote kwenye familia ambaye ni kama ndio shujaa wa familia.
Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Inawezekana saa nyingine mliokuwa mnawategemea wamekufa, wameacha watu dhaifu ambao hawawezi kuokoa na kusaidia watu wengi.
Ni kweli. Amen.
Sasa unaweza kushangaa ukajikuta wewe ndiye shujaa mtarajiwa katika familia, ambao kupitia Pasaka hii mateso yote yaliyoko kwenye familia una uwezo wa kuyakomesha,
Yes. Amen. Amina. Amina.
kwa sababu na maandiko yanasema Bwana atayakomesha mateso, hayatarudi tena mara ya ngapi?
Yes.
Mara ya pili.
Ya pili. Yes.
Ni nani anaye uwezo wa kuyakomesha?
Amen.
Ni wewe ukisimama vizuri kwenye zamu yako.
Amen.
Na kueleza kitu cha ukweli.
Amina.
Ukiangalia Yakobo wakati amekuja Afrika, alivyokuja Misri baada ya kugundua Yusufu ndio mtu kiongozi mkubwa, alipokutana na Farao alilalamika, asema miaka yangu yote niliyoishi ni miaka ya taabu, sijawahi kuona raha.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Yes. Amina. Amen.
Unajua nini kilichokuwa kinamtokea?
Yes.
Ni rahisi sana leo kusema Mungu wa Yakobo au Mungu wa Israeli.
Amen. Amen.
Unajua aliyapitia mangapi?
Yes.
Yakobo aliishi katika msimu mgumu sana.
Amen.
Kwa kudanganya na kuiba baraka za ndugu yake.
Amina.
Alihama nyumbani,
Amen.
akakimbia, akawa anaishi ukimbizini.
Amina.
Akabahatika kwenda kuangukia mikononi mwa ndugu zake.
Amen.
Labani ni kaka wa mama yake, ni mjomba yake kabisa.
Yes. Amina. Amen.
Cheki alichokuwa anamfanyia Labani.
Yes.
Akitaka mke anamwambia nitumikie miaka 7 bure bila malipo yoyote, nitakupa mke.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Ametumika miaka 7 bila ile favor ya kusema kwamba huyu ni ndugu yangu, ni mtoto wa dada yangu.
Hey. Ndio.
Akamdanganya, akampa Lea badala ya nani? Ya Raheli.
Raheli. Yes.
Anaambia kama unamtaka huyu ongeza miaka mingine 7.
Mingine.
Fikiria kwenye level ya ujana, unatumika miaka 14 bila kuingiza hata senti kwenye akaunti yako.
Amina. Amina.
Unalipa tu mahari ya mke.
Yes.
Hujajua utakula nini, utavaa nini.
Amen.
Hujajua hata harusi yenyewe siku ya kufunga mtavaa nini.
Amina.
Hayo ni mahari tu.
Amen.
Ndio gharama aliyoipitia.
Yes.
Siku alipoamua leo ninataka kuondoka kurudi katika nchi ya baba yangu, Labani akafunga safari akamfuata, anamkimbilia.
Hey. Amen. Yes.
Anataka kumrudisha.
Amina.
Mungu akamtokea Labani akamkemea asije akamfanyia chochote.
Yes. Amina.
Aliporudi Yakobo,
Yes.
vita iliyokuwepo kati ya mke mdogo na mkubwa.
Amen.
Soma maandiko, Biblia isemaji uongo. Ukiona imeandika kitu ujue ni kweli kulikuwa na vurugu ambazo sio za kawaida.
Amen. Amina.
Walishindana sana Raheli na Lea baada ya kuolewa.
Yes.
Raheli alikuwa hazai, Lea ndio anazaa.
Amen. Yes.
Kwa kulikuwa na vurugu, ugomvi wa ndugu kwa ndugu, wanaoneana wivu.
Amen.
Ikabidi wakaingia mahali ili kukomeshana.
Amen. Amina.
Raheli akampa mme wake mfanyakazi, akamwambia achana na huyu dadangu, zaa na huyu, nimekupa mke mbichi.
Yes.
Ilikuwa ni shughuli.
Amina.
Raheli ameona nani? Lea ameona Raheli amempa Yakobo mfanyakazi, na yeye akatafuta kafanyakazi na yeye akampa.
Yes.
Vurugu zilikuwa sio ndogo.
Ndio.
Wakazaa wale watoto 12 unaoona hawakutoka kwa wake zake, wamezaliwa na wafanyakazi wengine ndani ya familia.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Ukiona Mungu anasema mimi ni Mungu wa Yakobo, ujue Yakobo amevumilia, amepita milima na mabonde, na Mungu amemhakikisha ya kwamba mimi huyu ananifaa, ninastahili kuwa Mungu wake na yeye anastahili kuwa mtu wangu,
Amen. Amina. Amen. Yes.
nastahili kutajwa kwa jina lake kwa sababu ya karama ya uvumilivu.
Amina.
We unapata mafua tu unaanza kulalamika, oh Yesu umeniacha. Amekuacha wapi? Angekuacha wachawi wa kwenu wangekuacha, si wangekumeza tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Wameua wangapi kwenye familia yenu?
Wengi.
Bado Yesu anakupenda sana na anakupigania.
Sante Bwana Yesu.